Imetamatika hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Young Africans akiondoka na faida ya kufunga goli 8-0 mbele ya Kurugenzi. Hii ni raundi ya pili ya michuano ya Azam Sports Federation Cup. Young Africans anapata nafasi ya kwenda katika hatua ambayo inafuata. Kumbuka hawa ni mabingwa watetezi wa kombe hili la shirikisho wakimfunga Coastal Union kwa mikwaju ya penalty pale uwanja wa CCM Kirumba. Niko hapa na commentator, lakini pia niko na mchambuzi ambaye alikuwa akitupitisha kwenye zile dakika 45 za kipindi cha kwanza hadi dakika 45 za kipindi cha pili. Nizungumze na nani? Mzee wa Filosofi, nizungumze na Rashid Seif, alafu nitakuja na mzee wa Morocco. Mbona furahi sana?
Maalimu huyo bwana, kijana wao kule ameshaishiishi kule kaskazini kwa ushindi wa Morocco na muhisi unamuhusu.
Ulama. Ala, kwamba na yeye ni wa Morocco.
Morocco huyo.
Si ndio wanasema kwamba hata kama wanatukataa lakini tutafika hata mahakamani.
Morocco Afrika bwana. Mtu mmoja tukaongea asitoe njiani, wa Morocco Afrika wenzetu.
Kabisa. Sawa, Rashid, tuzungumze mchezo. Young Africans goli 8-0 mbele ya Kurugenzi. Mlima ulikuwa mrefu sana kikosi cha Young Africans ukilinganisha na kile ambacho Kurugenzi walikuwa nacho.
Nafikiri daraja, unazungumza Yanga ambayo ipo kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, ipo kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho dhidi ya timu ambayo inashiriki First League, kwa maana kwenye daraja tunaanza ligi kuu Championship ambayo ndio inakuwa daraja la pili kutoka ligi kuu, alafu kuna daraja la tatu kwa maana kwenye madaraja ambayo inakuwa ni First League. Kwa ni tofauti kubwa sana kiufundi, kiubora wa mchezaji mmoja mmoja, kuna tofauti kubwa sana, na ndio maana sio tu kwa Yanga tumeshuhudia vipigo vya namna hii vimekuwa vikijirudia. Inaonesha jinsi gani ambavyo kuna tofauti kubwa sana kati ya daraja ambalo Yanga na vilabu vingine vya ligi kuu vimeweka na hivi vilabu vya madaraja mengine ya chini.
Licha ya kufunga goli 8, sehemu ipi ambayo ilikuwa hatari zaidi kwa Young Africans leo hii mbele ya Kurugenzi?
Nafikiri utamzungumza kijana Clement Mzize, eneo la ushambuliaji amefanya kitu kikubwa sana. Kijana mdogo anaaminiwa kuanza kwenye, nafikiri kwenye mchezo wake wa pili anaanza na anafanya kitu kikubwa sana, anafunga magoli 4. Alikaribia pia kufunga la 5, lakini hayo magoli 4 ameyafunga tu katika muda mchache kwa sababu hakumaliza mchezo. Kwa hiyo amefanya kitu kikubwa sana na ameonyesha nini maana ya mwalimu Mohamed Nasreddine Nabi kuonesha imani kwake. Lakini sehemu ambayo ilikuwa hatari ni eneo la ushambuliaji kwa sababu wametengeneza nafasi, wamefunga. Hilo ndio eneo ambalo lilikuwa hatari Yanga. Na wamefika zaidi golini, mashuti zaidi ya 10 ambayo yalilenga lango. Mashuti zaidi ya 13 ambayo hayakulenga lango. Hilo ndio eneo ambalo lilikuwa hatari zaidi Yanga.
Tumeshuhudia mara kadhaa ambazo Stephane Aziz Ki alikuwa akipata mpira, lakini kwenye nafasi ambayo wewe ukiwa pale jukwani unasema kwamba hii nafasi ataenda kufunga yeye, lakini hafanyi hivyo, alikuwa akimpasia mtu wa pembeni yake. Hii ndio kusema kwamba anataka zaidi mafanikio ya timu kushinda yeye mwenyewe mchezaji.
Yes, kwa eneo ambalo anacheza Stephane Aziz Ki unategemea mawili, afunge goli ama atengeneze nafasi. Na ametengeneza baadhi ya nafasi ambazo Yanga walikaribia kufunga goli na ambazo pia amehusika yeye Yanga moja kwa moja kufunga goli. Kwa hiyo ni level ambayo unasema mchezaji anapaswa kufanya vitu vyote viwili. Wanasema kama upo katika eneo ambalo huhisi unaweza ukafunga goli, then chagua kitu ambacho sahihi, mtu sahihi ambaye unaohisi anaweza akafunga goli katika eneo ambalo yupo. Aziz Ki ameonyesha hilo. Hata Bernard Morrison kuna mpira goli ambalo lilifungwa, nafikiri ilikuwa ni goli la 5 ambalo alifunga Clement Mzize. Alibaki yeye na mlinda mlango, lakini akaangalia eneo sahihi ama mtu ambaye alikuwa ni rahisi kabisa kufunga goli alikuwa ni Clement Mzize. Kwa hiyo ni swala la kuifanya mwalimu anatengeneza. Unaweza kuja mchezaji ukawa na hiyo nature kwamba mimi nikifika eneo fulani nafunga, lakini mfumo ukakuhitaji ama mwalimu akakwambia ukifika eneo hili unahitaji kupasi katika eneo hili, nahitaji kuona timu ikifunga goli la namna hii. Na ndicho ambacho naona wachezaji wengi wamebadilika kwa sababu mfumo unahitaji wao kuwa hivyo.
Kumeshuhudiwa hat-trick nyingi sana kwenye hii michuano, kwenye hii raundi ya kwanza na ya pili. Kule Mbeya City F wana hat-trick. KMC pia wameondoka na hat-trick, Young Africans imeondoka na hat-trick, Simba imeondoka na hat-trick. Kwamba hivi vilabu wachezaji wanaokutana nao ni kwamba ni wepesi sana, pengine kuna namna nyingine ambayo ingetafutwa ili kuhakikisha kwamba ushindani unakuwa mkubwa zaidi tofauti na huu rahisi ambao ni kama wamepata hivi vilabu vya ligi.
Sio ushindani, ndio ratiba inavyopangwa na ndivyo inachohitajika. Hii michuano inaanza ikiwa katika urahisi, then kadri ambavyo tunaenda juu, tunasema ugumu wa michuano na mashindano yanaongezeka. Kwa hiyo kile ambacho kimetokea sio kwamba ni urahisi, ni kuonesha tu tofauti ya level ambayo zipo timu za ligi kuu na tofauti ya level ambayo zipo timu nyingine huko chini. Sometimes unaweza ukamsikia kocha mchezaji, yule mchezaji timu fulani ile ya kawaida, sisi tukikutana nao tunaweza tukaifunga. Nilimsikia pia mwalimu wa wakurugenzi akisema kwamba utofauti upo tu kimadaraja, lakini kwenye pitch haoni tofauti kubwa kati ya timu yake na Yanga, lakini at the end of the day kwenye uwanja kimeonekana tofauti kubwa sana. Kwa hiyo unapokutana na mpinzani muoneshe kwamba wewe ni mkubwa kuliko wewe, muheshimu. Na kumheshimu ni hivyo, kumfunga magoli ambayo anastahili kufungwa.
Yupi anaondoka na karata yako ya man of the match kwenye mchezo wa leo?
Clement Mzize.
Clement Mzize. Asante. Nizungumze na ule jamaa. Nimesikia ulikuwa unatangaza mpaka unasema lo.
Magoli mengi sana, 8. Mengi.
Yaani mpaka kuna muda ulikuwa unatamani kufanyaje?
Yeah, unajua ndio kazi. Kwa hiyo na raha ya kutangaza utangaze magoli. Of course mimi nilikuwa nataka endelee tu yafungwe. Yafungwe tu. Juzi nimetangaza 9 Chamazi. Azam na Malimao. Magoli 9. Kwa hiyo wiki hii mimi nimetangaza magoli 9 plus 8 17. Niko shujaa, magoli 17 si mchezo.
Sasa na mchezo wa Ruvu Shooting pia.
Mchezo wa Ruvu Shooting magoli 4-1. 7 17 21. Kwa hiyo mimi kinara kwa kutangaza magoli wiki hii.
Sawa, hivi hat-trick kwa Kiarabu tunaisemaje?
Hati kwa Kiarabu ile thalatha marra. Tuseme tu thalatha marrat. Fil majmuat.
Yaani sasa ndo tuseme kwamba Clement Mzize amefunga hat-trick leo mbele ya Kurugenzi.
Hat-trick Clement Mzize hesaji thalatha marrat fil match alwahda. Yani amefunga magoli matatu katika mechi moja.
Hat-trick hiyo.
Hat-trick hiyo ya.
Sawa, tupitishe kwenye chumba cha matangazo kilikuwaje? Umezungumza ni magoli mengi sana ambao umeyatangaza.
Unajua kuna Rashid ameongea vizuri sana, sema kuna ile quality ya timu. Madaraja kidogo, Yanga wamekuwa na ubora wa tofauti na Kurugenzi. Wako daraja la pili. Kuja kukutana na mabingwa watetezi raundi ya pili. Of course wamejaribu, lakini kwangu mimi nasema tu ni ule ugeni wa dakika zile 10 umeruhusu magoli matatu. Kwa hiyo unaona ile quality imewahukumu. Umeona hata kipindi cha pili kidogo walikuja wakawa wanajiamini, wanatoka, wanacheza ile open game bila kujua kwamba kuna Yusuf Athman, Dickson Ambundo, lakini mwisho wa siku magoli 8 kwa Kurugenzi. Of course ni magoli mengi, lakini katika mchezo utafanyaje bwana? Ukizidiwa unaadhibiwa. Yeah.
Yupi ambaye ulikuwa unatangaza au ulikuwa una enjoy kutangaza zile pasi zake leo katika mchezo wa leo dhidi ya Young Africans na Kurugenzi?
Ki Stefan.
Yaani ulikuwa una enjoy.
Nilikuwa enjoy kwa sababu jamaa ana nguvu sana za miguu na physique ya kutosha. Kuna kipindi alikuwa anachukua mpira afu anampeleka mtu kwenye corner flag. Na nilikuwa nawaambia, sijui kama alikuwa ananisikia. Nilikuwa naambia Kurugenzi, ukisimama na one against one na Ki Stefan, ile miguu ziba. Ukiacha miguu hivi anakupiga tobo.
Na jukwaa walikuwa wanasema kwamba akishika tu mpira kwenye ile nafasi sikia jukwani toba.
Kabisa tobo tobo. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwanza ana akili, ana vision ya kuangalia mpira upeleke wapi. Na leo utaona mara nyingi wachezaji wa Yanga wakiwa na mpira wanamtizama Stefan yuko wapi. Wanampa mpira naye ndio anakuwa na ile akili, mpira upeleke mashariki au upeleke wapi. Kwa hiyo unaona alikuwa na drive ile timu ya Yanga leo, na ndio maana utaangalia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho amehusika of course katika magoli 8.
Clement Mzize anapata nafasi ya kufunga goli la mapema zaidi, tunasema ni sekunde 22.
Sekunde 22.
Kwa kijana kama Clement Mzize ambaye anapata nafasi kwenye klabu kubwa kama Young Africans, inakuwa inatoa tafsiri gani?
Unajua wakati mchezo unaanza nilikuwa nasema mwamuzi kutoka Singida Esther Adalbert. Ahlan wa sahlan fil mubarati al-yawm. Nakuja kushtuka mpira uko ndani ya kamba.
Yaani hujamaliza kuongea hata ile intro
Yaani bado sijamaliza kuwatambulisha mashabiki wa Azam TV, mpira uko unaenda ndani ya kamba sekunde 22. Kwa hiyo inawezekana ni goli la mapema sana katika michuano ya kombe la shirikisho la Azam. Linafungwa na Clement Mzize, lakini pia linafungwa katika mchezo huu wa leo.
ambao umetangaza wewe Idi Salum Kidedea.
Yeah, of course ambao nimetangaza mimi. Goli la mapema mno, goli la mapema sana.
Asante.
Yeah.
Tuambie pia kuhusiana na goli ambalo limefungwa na bwana mdogo Yusufu Athmani.
Athman.
Hajapata nafasi muda mrefu, leo amepata nafasi ya kufunga magoli mawili. Inarejesha nini kwa mchezaji ambaye amekosekana kwa muda mrefu, anapata nafasi anafunga magoli mawili tena kwenye mchezo dhidi ya Kurugenzi?
Ile inaonyesha kujiamini kwa mchezaji. Amefunga goli la pili. Nilipenda jinsi ambavyo amekwenda kushangilia. Ametafuta engo yake, ameenda kukaa. Kama umesoma madrasa hivi, unakaa unakunja miguu. Alafu akawa ananyinyiza kama Sako, Pape Osman Sako. Na mimi nikasema wakati mwingine kuiga kitu kizuri si vibaya. Kwa hiyo Yusuf Athman style ya Sako ile ya kunyinyiza.
Baada ya kufunga goli la pili. Kwa hiyo imemrudishia confidence. Kwa hiyo kwangu mimi nasema ni kitu vizuri kwa sababu leo tumeona wachezaji kama David Bryson, Yusuf Athumani, Dickson Ambundo pia hawapati nafasi ya kucheza ile kwenye kikosi cha Yanga, kikosi cha kwanza. Na hii inategemea na mwalimu jinsi ambavyo anaona kwenye mazoezi. Kwa hiyo leo amewapa nafasi, amefunga magoli mawili na mtengenezea ile kujiamini kwa Yusuf Athumani.
Sawa, mimi ni kushukuru sana Idi Salum Kidedea.
Bwana, mimi nawashukuru sana, mnafanya kazi nzuri, Mwenyezi Mungu awabariki. Tukutane siku nyingine tena.
Ala, tumalize tuseme kwamba nawatakia heri ya Christmas na mwaka mpya watazamaji wa Mpenja TV.
Mimi nawatakia heri ya Christmas na mwaka mpya watazamaji wa Mpenja TV na wafanyakazi wote wa Mpenja TV.
Asante.
Shukrani sana.
Ulama.
Ulama.
Bana, mtazamaji wa Mpenja TV, huyo ni Idi Salum Kidedea, lakini hapo awali amezungumza Rashid Seif, mmoja wa wachambuzi ambao wanaozungumzia vizuri sana michezo. Tulikuwa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa tukishuhudia Young Africans ikimkandamiza goli 8-0 Kurugenzi FC, Kurugenzi, na mwisho wa siku Mbugi imetamatika kwa Young Africans kutinga katika hatua ambayo inafuata. Mimi naitwa Latifa Nafi, mwenzangu ni Albert Mringo, Mpenja TV. Tunazungumza michezo. Usisahau tunapewa nguvu kubwa na K4S Security, bila kuwasahau mabingwa wa kuuza viatu vya kiume, lakini pia na nguo za aina zote wanapatikana pale Kariakoo, Msimbazi Polisi, ulizia msikiti wa kwa Idrisa. Mpaka wakati mwingine tena, mwana michezo.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi mitatu kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.
Oh, in! Wow.